Niwe wa kwanza tena kukutakia mafanikio mema katika mwezi huu wa pili. Bila shaka haujambo na unaendelea poa na majukumu ya kulijenga taifa hili tukufu. Na hii ni FGA TV, kipindi kinachoruka ndani ya Azam Sports 1 HD, kikiangazia matukio mengi na makubwa kutoka Fountain Gate Academy Tanzania. Na leo yapo mengi mazuri. Ungana nami Naila binti Shomari. Na tulionayo leo yanahusu safari ya Fountain Gate FC kule Karatu, safari iliyosheheni mengi mazuri ikiwemo kusambaza kauli mbiu yetu ya Gateway to Europe. Fountain Gate Princess na Mwanga wa Matumaini mdogo mdogo wameanza kuupata mwendo wao. Kids Soccer nayo tunayo, na bila kusahau jambo lingine zuri kutoka Fountain Gate Dodoma. Hayo ni machache tu kati ya mengi yanayovutia. Ungana nami Naila binti Shomari, fahari ya Tanga, kupitia Azam Sports 1 HD saa 4:30 usiku na pia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kidijitali. Ilipita wiki moja na siku kadhaa tangu mara ya mwisho Fountain Gate FC ishuke dimbani pale Dar es Salaam katika mchezo dhidi ya Azam FC. Tangu wakati huo, maandalizi yameendelea kwa umakini mkubwa kuelekea kituo kinachofuata, uwanja wa Tanzanite Kwaraa, ambapo kesho Jumatano timu itavaana na Namungo FC. Katika kuhakikisha timu inakuwa katika hali bora ya ushindani, benchi la ufundi liliamua kubadilisha mazingira kwa muda mfupi, safari ikielekezwa Karatu mkoani Arusha. Hatua hii haikuwa ya kawaida, bali ilikuwa ni mkakati mahususi wa kuwapa wachezaji utulivu wa kiakili, pumziko la mawazo na ari mpya kabla ya kurejea katika ratiba ngumu ya ligi. Zaidi ya kubadilisha mazingira, safari hiyo ilibeba lengo jingine muhimu: kucheza mechi ya kirafiki. Mechi hiyo ilikuja sambamba na kauli mbiu yetu ya Gateway to Europe, kauli mbiu inayofungua milango ya ushirikiano wa kimataifa wa timu na wachezaji wetu. Kupitia kauli mbiu hiyo, haikuwa jambo la kushangaza kwa FC Beauvoir, timu inayoshiriki ligi daraja la tatu nchini Uswisi, kuonesha nia na hatimaye kukubali kucheza nasi mchezo wa kirafiki. Mchezo huo ulikuwa na manufaa makubwa kwa pande zote mbili. Mbali na kujiandaa na michezo ijayo, timu hizo zilipata nafasi ya kubadilishana uzoefu wa kiufundi na kiushindani. Kwa upande wa FC Beauvoir, ilikuwa ni fursa ya kushuhudia vipaji lukuki vilivyopo ndani ya Fountain Gate FC, huku nasi tukijifunza mengi kutoka kwa wapinzani wanaotoka kwenye taifa lililoendelea kwa kiwango kikubwa kisoka barani Ulaya.
Tiens, Jean-Luc, comment il va le marié? Comment ils vont les mariés? Bon. Ça jouit pour voir alors.
Safari ilianza alfajiri ya siku ya tukio, na baada ya takriban masaa mawili ya mwendo, timu ilisimama kwa mapumziko mafupi. Hapo wachezaji na viongozi walipata nafasi ya kufurahia mandhari nzuri ya milima na Kilima Tembo, uzuri wa asili uliotoa pumziko la macho na akili. Katika eneo hilo hilo, afisa habari wa klabu Isambuzi alitoa ripoti fupi ya safari hiyo.
Bwana, kwenye kipindi hiki ambacho tunasubiri mechi yetu ya mzunguko wa 12, tumefanya ziara ya kutembelea moja kati ya maeneo yanayovutia sana Karatu. Hapa tulipo ni eneo ambalo linaitwa Kilima Tembo. Tumetoka Mto wa Mbu, kutoka kule Kigongoni, tumeshapanda hii Kilima Tembo, sasa tumefika juu hapa kuelekea Karatu. Kwa hiyo tumepumzika kidogo kwa ajili ya kutizama pia mazingira. Mazingira ni mazuri sana kama ambavyo unaweza ukayaona. Tunaelekea Karatu kwa ajili ya mchezo wa kirafiki, kuendelea pia kuweka vijana sawa, vijana wawe vizuri kuelekea kwenye mechi yetu ya mzunguko wa 12. Kwa hiyo unaweza ukaona mandhari, eneo ambalo lina miti, unaweza kumuona Derrick Mukombozi Kapteno kavua viatu ananyosha nyosha miguu. Hiyo yote ni kuhakikisha basi kila kitu kinakwenda sawa sawa. Walimu hao hapo. We Chamkungu Master. Huyu hapo anaitwa Atibu Ali Bambucha.
Haya, tupo hapa kidogo tunajaribu kutazama mazingira na kuona
Ukipenda Zemanga Soze.
mchezaji wa zamani. Tunakwenda kwenye maeneo yako ya kujidai Karatu.
Karatu.
Huyu ni miongoni mwa watu wenyeji wenyeji kidogo. Si umezaliwa Arusha?
Zemanga Soze hapo.
Sasa mbona ikataa Arusha mzee?
Arusha kwangu.
Sasa mbona kataa kataa?
Lakini nimezaliwa Dar es Salaam.
Lakini Arusha ndo nyumbani.
Arusha ndo kwangu.
Au sio? Kwa shughuli zote, vurugu zote umezifanyia Arusha.
Arusha.
Basi ndio hivyo, sisi tunaelekea zetu Karatu kwa ajili ya mchezo wa kirafiki na
Ngorongoro Conservation.
Yes, of course hii pia hii njia kutoka hapa kuelekea Ngorongoro.
Huu tunakwenda Ngorongoro Conservation.
Mapumziko hayo hayakuwa tu ya kupumzisha miili, bali pia yaligeuka kuwa jukwaa la viongozi na benchi la ufundi kubadilishana mawazo, ushauri na vicheko kuhusu masuala mbalimbali ya kimaisha. Hili limekuwa ni jambo la kawaida ndani ya Fountain Gate FC kuzungumza mambo nje ya mpira ambayo kwa kiasi kikubwa huimarisha mshikamano na mahusiano ya kikazi. Katika kikao hicho maalum, mwenyekiti alikuwa ni Chief Security Officer wa timu Mohamed Kondo, maarufu kama Mjomba Upupu. Wajumbe wa kikao hicho walikuwa kocha Abu Junior, Kit Manager Khatibu Ali maarufu kama Bambucha, pamoja na mchua misuli Jonas Mkumbo. Mada kuu ya kikao hicho ilimlenga mpiga picha wa timu Dickson Oswald, ambaye alipatiwa ushauri wa kirafiki na kuhamasishwa kuanza kufikiria kuanzisha familia, ikiwemo njia nyepesi ya kuweza kupata mtoto. Nahodha wa timu
Jitahidi, pambana ili upate mjukuu na alafu kupata mtoto, usibadilishe badilisha wanawake.
Kupata mtoto usibadilishe badilisha wanawake. Ni kweli.
Na mapenzi yote yanataka skills, utulivu, kichwa chako kitulie.
Yeah. Utulivu. Zile long ball za mbali upunguze.
Achana nazo, piga
Karibu.
Unasemaje?
au kaibu. Ukiona vipi kaibu?
Nikiona vipi?
Bambucha, jambo loongea la msingi kwamba yule chukua mtu wako mmoja kaa naye.
Kaibu au nenda kwa mtiatima kamnonoe. Mmoja
Basi sasa wewe leo umechukua Hadija, kesho Ashura, mtondogoo mwana Mwantunu, mtu chumba hakina baraka.
huyu huwezi kupata huwezi.
Zainabu. Zainabu usitaje hayo majina. Mtoto utampata. Chumba hakina baraka.
yetu Derrick Mukombozi alizungumza kwa ufupi juu ya faida watakayoipata kwenye mtoko huo, sambamba na umuhimu wa kwenda kucheza mechi ya kirafiki kwenye kipindi hiki.
Yes.
Unaonaje mazingira?
Mazingira mazuri ndugu yangu. Hewa nzuri, safi kabisa.
Yatasaidia kurefresh kidogo eh?
Ya. Kwa mazingira kama haya ni mazingira mazuri kwa wachezaji ili kurefresh kwanza
Wakati tunasubiri kadagaa ketu
kabisa. Ambao tumekuja hapa ni kama maandalizi tu, yaani tuendelea na maandalizi yetu ya mechi inayofuata. Tunataka kusimama na wachezaji wetu tuone namna ambapo level ambapo tunayo kwa sasa, namna gani tutakwenda kukabiliana na wenzetu wa Mashujaa wa
Baada ya mapumziko mafupi ya safari, timu iliwasili salama mjini Karatu. Bila kupoteza muda, baada ya kupumzika kwa muda mfupi, wachezaji na benchi la ufundi waliingia moja kwa moja uwanjani kwa ajili ya maandalizi ya mchezo pamoja na mchezo wenyewe. Mazingira yalikuwa mazuri, kila kitu kilionekana kwenda sawa, na kilichoonekana zaidi ni hamasa kubwa kwa wachezaji. Hamasa hiyo ilichochewa na aina ya mpinzani tuliyekuwa tunakutana naye, timu yenye uzoefu, nguvu na ushindani mkubwa. Baada ya mazoezi mepesi ya mwisho ya kujiandaa na mchezo, timu zote mbili zilitoka vyumbani kwa ajili ya kubadilishia jezi na kuingia rasmi uwanjani. Haukuwa mchezo mwepesi hata kidogo. Wapinzani walionekana kuwa na uzoefu mkubwa na ubora wa hali ya juu, huku wakionyesha uimara wa miili yao na balance nzuri katika maeneo yote ya uwanja.
Kipindi cha kwanza cha mchezo kilimalizika kwa sare tasa, hakuna timu iliyoweza kuona lango la mpinzani wake. Hata hivyo, kipindi hicho kilijaa ushindani mkubwa, kasi ya mchezo ikiwa ya juu, huku kila timu ikijitahidi kutengeneza nafasi za kufunga. Pamoja na nafasi kadhaa kupatikana, washambuliaji wa pande zote walishindwa kuzitumia ipasavyo. Ushindani huo uliendelea pia katika kipindi cha pili, licha ya timu zote kufanya mabadiliko ya wachezaji kwa takriban asilimia 99, kiwango cha mchezo na ushindani haukupungua hata kidogo. Kila upande uliendelea kusaka bao la ushindi kwa tahadhari kubwa. Dakika ya 87 ya mchezo, usajili wetu mpya katika dirisha dogo la usajili Boniface Mwandoje aliibuka shujaa. Bao lake la kichwa au mguu kulingana na tukio halisi liliwezesha timu kupata bao la kuongoza, bao ambalo lilidumu hadi filimbi ya mwisho ya mwamuzi. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa soka la Tanzania, jina la Renatus Boniface Njohole halipaswi kuwa geni masikioni mwako. Hata hivyo, kwa wale waliozaliwa miaka ya 2000 inaweza kuwa vigumu kumfahamu nyota huyu wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania. Njohole aliwahi kuichezea klabu ya Simba kwa msimu mmoja tu wa mwaka 1998-99 akitokea Mirambo ya Tabora akiwa kiungo mkabaji mahiri. Baada ya hapo alielekea Uswisi ambako alitumikia klabu mbalimbali ikiwemo FC Le Mont na FC Bavois alikodumu kwa zaidi ya miaka 15. Hivi sasa Njohole yupo katika nafasi ya kocha mchezaji akiendelea kuitumikia soka kwa uzoefu wake mkubwa. Njohole alikuwa mhusika mkubwa katika kufanikisha mchezo huu wa kirafiki. Baada ya dakika 90 kumalizika na yeye mwenyewe kupata dakika 10 za kucheza, alipata nafasi ya kuzungumza kuhusu mchezo huo na kueleza faida ambazo timu zote mbili zimezipata kupitia pambano hilo.
Mimi nafikiri mchezo ulikuwa mzuri, kulikuwa kuna engagement kwenye timu zote mbili. Tumeona kwamba Fountain Gate walikuwa hawataki kufungwa na sisi pia tulikuwa hatutaki kufungwa, lakini unfortunately Fountain Gate wamepata chance kadhaa na wameweza kwenda nayo mpaka mwisho chance moja. Sisi tumepata chance kadhaa lakini tumeshindwa kuzitumia vizuri.
Unaridhika na kipimo ambacho umekipata leo kwamba ni kweli hakika ni kipimo ambacho mlistahili kukipata?
Nafikiri kipimo ni kizuri sana ukizingatia na madaraja ambayo yako tofauti, kwa sababu all in all tumecheza na timu ambayo wako 100% professional na sisi tuko 100% amateur, lakini tuko daraja la tatu. So nafikiri performance ilikuwa nzuri katika pande zote mbili na pia ilikuwa kama kugundua somewhere, unajua, kwa sababu mpira ambao unacheza Tanzania na bara la Afrika ni tofauti kabisa na mpira ambao tunacheza sisi kule.
Kwa upande wa kocha wetu Mohamed Laiza alionyesha kuridhishwa na kiwango kikubwa kilichoonyeshwa na vijana wake. Kocha Laiza alikiri kuwa mchezo huo ulikuwa ni kipimo kizuri kuelekea michezo ijayo, akisisitiza kuwa ushindani wa aina hiyo ndio unaojenga uimara na uzoefu kwa wachezaji wake.
Kwanza tushukuru mchezo wetu wa kirafiki dhidi ya wenzetu Brevis umemalizika salama kutoka Sweden na tumepata matokeo, namaanisha tumeshinda 1-0. Kubwa tumecheza na timu ambayo inacheza ligi daraja la tatu, lakini sisi tunacheza Premier League. Ukiangalia unaweza ukasema kuna utofauti mkubwa, lakini wenzetu wanatoka Europe, wako kwenye base. Ni timu ambayo ilikuwa iko more tactical. Kwa hiyo tuliangalia kipindi cha kwanza aina wanavyocheza kwa ajili tulikuwa tunafahamu. Kwa hiyo kipindi cha pili tubidi tubadilishe kwanza mfumo na aina ya wachezaji kutokana na maeneo ili tuweze kupata matokeo, lakini tumefanikiwa.
Baada ya hapo, safari ilianza ya kurejea nyumbani Babati, na hata hivyo hapakuwa na muda wa kupoteza hata kidogo. Maandalizi yaliendelea kwa nguvu kubwa ya kuwasaka Namungo. Ni mchezo mgumu kwetu, hivyo umakini ulipaswa kuongezeka maradufu, na ndiyo maana walimu walitumia muda mwingi kwenye uwanja wa mazoezi kuhakikisha dhamira ya kuvuna alama tatu mbele ya Namungo inapatikana.